أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Namwomba Rabbi awasameh na awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao kwa yalipo ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na wale wagonjwa Rabbi miongoni mwetu waondolee magonjwa yao, atuondolee dhiki, atupe furaha kwenye nyoyo zetu, atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa funga zao. Allahumma amin. Ikhwatal iman, tunaendelea na tafsiri yetu ya Suratul Anfal, tukiwa jana tulibainisha aya ya mwanzo katika sura hii ambayo masahaba walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hilo jambo linalofahamika la Anfal, ngawira. Na asili yake kama tulivyosema ni kwamba kulitokea ugomvi baina ya vijana ambao wao ndio walikuwa wakipigana vita wakiwafukuza makafiri, kiasi ya kuwaambia watu wengine laulana kama sio sisi ma hustumuha, msingezipata hizo ngawira. Na kikundi cha pili kikawa ni cha wazee na watu wazima, wao wakasema nahnu alladhina, sisi ni ambao kwamba tulikuwa twalinda hizi ngawira na tumezikusanya, kama si sisi kuzilinda nyie msingepata kitu, nyie mlikuwa mnapigana tu, ngawira hizi zingechukuliwa chukuliwa zikapotea, lakini sisi tumezidhibiti. Na kikundi cha tatu kikasema kwamba sisi tulikuwa twamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa kama sisi kumlinda hizo ngawira angeuliwa, wala hizo ngawira msingeziona raha yake. Kwa hiyo kama anavyosema Ubada bin Samit, saat akhlaquhum, tabia zao zikabadilika baada ya kuziona zile ngawira ni nyingi. Likatoka swali sasa, nini hukumu ya zile ngawira? Ndio Allah akalijibu akasema, waambie ewe Muhammad, al-anfalu lillahi war rasul, hizo ngawira atakaosimamia katika ugawaji na kusema nani apewe na nani asipewe, jambo hilo ni la Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake. Na nyie ambao kwamba mmeingia kwenye magomvi na matatizo, fattaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu, wa aslihu dhata bainikum, na mliogombana gombana rekebishaneni katika haya matatizo yenu. Tukazungumza jana kwa urefu umuhimu wa watu kusuluhishana pale ambapo kwamba kunapokuwa kumeingia utesi baina ya watu wawili au baina ya koo mbili au familia mbili, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameisimulia Ummu Darda kwa kumsikia Abi Darda inayosema, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyam, je, hamutaki niwaambieni kilichokuwa bora kuliko daraja ya kufunga, wasala na kusali, wasadaqa na kutoa sadaka? Qalu, wakasema bala ya Rasulullah, tuambie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salahu dhati albain, kuwapatanisha wale ambao kwamba wameingia kwenye utesi. Fa inna fasada albain, kwa sababu kuharibika kwa wale watu ambao kwamba wamegombana wakawa wanaendelea na magomvi wakaachiliwa vile vile, hiya alhaliqa, ndio jambo linalohalika linalonyoa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, la aqulu tahliku sha'r, sisemi kwamba linanyoa nywele, walakin tahliku din, lakini linanyoa dini. Kwa ajili ya hivyo watu wakatakiwa wale waliogombana katika masahaba, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atiu llaha wa rasulahu, na mtiini, endeleeni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, in kuntum mu'minin. Tukasema kwamba Waarabu wanatumia hili neno in, al-arabu taati bishart, wakati mwingine wanaleta hili neno la in ambalo linafidisha maana ya shart, wanalileta lakini kusudio lao ni uhakika, atahqiq, kwa sababu in maana yake ni sharti. In ikiwa utafanya kadha basi itakuwa kadha, in kuntum mu'minin. Sasa hapa ukifasiri ikiwa nyie ni waumini, itakuwa kama vile kuna shaka na imani yao, na wao bila shaka wamekwenda vita vya Badr, na wao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani yao haina shaka yoyote, wao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema tafsiri ya walioelekeza wanaochuoni kufasiri hapa kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu na mtume wake, na pataneni kwa kuwa nyie ni waumini, liajili kwamba nyie nini ni waumini, kwamba in hapa imetumika kwa maana ya idh, kwa kuwa nyie ni waumini, au kwa fasiri nyingine, kwa hakika nyie ni waumini, ndio maana tumewaamrisha haya yaliyokuwemo kwenye aya hii hapa. Kwa kuwa nyie ni waumini, tumewaamrisha mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa nyie ni waumini tumewaamrisha mpataneni. Na hii wanasema in hii ya kwamba inafidisha tahqiq, imekuja kwenye Qur'ani mfano wake. Mfano wake kwenye Qur'an ni aya katika Suratul Fath, nafikiri Allah anawaambia waumini wake, latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin, mtaingia tu nyie waumini msikiti mtukufu insha Allah. Sasa ukiwa utatafsiri in kwa maana akitaka Mwenyezi Mungu ukaifanya kwamba ya sharti, na japo kwamba inakubali, lakini hapa haibebeki kwa maana ya sharti, inabebeka kwa maana kwa hakika mtaingia, kwa sababu huko nyuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliota ndoto. Ndoto yenyewe ni kwamba anaingia msikiti mtukufu Masjid al-Haram. Sasa ikawa hapa kuifasiri hii la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah, utaitafsiri kwa hakika mtaingia katika msikiti huo insha Allahu aminin muhalliqina ruusakum wa muqassirin. Na vile vile tunapoenda kuyatembelea makaburi tunakuwa tunasema in vile vile kwamba na sisi insha Allahu tutajiunga na nyie. Huwezi ukasema pale tuna shaka kwamba sisi tutakufa au hatufi. Hapana, tunayakini kwamba na sisi tutajiunga siku moja tutakufa. Kwa hiyo pale in sio kwa maana ile ikiwa, pale in maana yake kwa hakika tutajiunga na nyie. Kwa kuifasiri aya hii utasema fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wa aslihu dhata bainikum, natengenezeni zile tofauti zilizoharibika baina yenu, wa atiu llaha wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, in kuntum mu'minin, kwa maana kwamba tumewaamrisha haya kwa kuwa nyie ni waumini. Tumewaamrisha haya kwa ajili ya nyie ni waumini, kwa hakika nyie ni waumini. Ndio tafsiri itakuwa imekawa Sawa sawa. Baada ya aya hiyo, aya ya pili ambayo ndio tuondoka nayo leo, hii ni aya ya umakini ya kila mmoja kuingiza nafsi yake na kipimo chake katika aya hii, akaona je, yumo au hayumo au haingii, na ikiwa haingii sababu ni zipi na zitazomfanya aingie kwenye aya hii hapa ni nini? Allah anasema innamal mu'minuna. Hii kwa kufasiri kwa Kiswahili lugha tuliozoea tunasema hakika si vinginevyo, ina maana hayo yanayofuata ndiyo hayo hayo, hakuna mengine. Kwa Kiarabu anaitafsiri ni adatu hasr, kwamba inakata kwamba hayo yatakayotajwa hapa ndiyo hayo, hakuna mengine yoyote. Ni yapi hayo? Almu'minuna, waumini wa ukweli. Alladhina, ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata kicho na hofu. Tutaelezea yote hayo inshallah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yao, zadatuhum imana, imani zao zinazidi kwa yale yanayoahidiwa mule ndani na kwa yale yanayozungumzwa mule ndani. Na sio hivyo tu, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wao ndio wanaomtegemea, wanaegemeza mambo yao. Kwa hiyo zimetajwa sifa ngapi hapo? Wajilat qulubuhum, kwamba nyoyo zinapata kicho, ziyadatul iman, kuzidi kwa imani, na kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah anaendelea na sifa nyingine, alladhina yuqimuna sala, wanasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wanavitoa baadhi yao. Kisha Allah anafunga anasema, ulaika, hawa tuliowataja wenye sifa hizi, humul mu'minuna haqqan, ndio waumini wa ukweli. Ina maana unapokuwa kwamba anapotajwa Allah moyo wako unapata kicho, unapata hofu, na zinaposomwa Qur'ani, aya za Qur'ani, imani yako inaongezeka kwa zile aya zinaposoma. Na wewe sifa yako ni kumtegemea Allah, na wewe ni mwenye kuendeleza kusimamisha sala na kuitekeleza, na wewe ni mwenye kuvitoa vile ulivyoruzukiwa. Wewe Allah amesema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kweli kabisa. Tukianza sasa, hiyo ni tafsiri ya kiujumla. Tuende sasa neno kwa neno na masaili yaliyokuja kwenye aya hii ili tuchambuane moja kwa moja. La kwanza kabisa, innamal mu'minun, almu'min ni yupi ambaye ametajwa na aya hii? Wanaochuoni wanasema ili mtu awe mu'min lazima kwanza ahakikishwe ameshikwa na vitu vikuu vitatu. Ili imani yako ikamilike, lazima uhakikishe kwamba una vitu vitatu. Kikipungua kimoja katika hivyo, basi wewe itakuwa ile imani yako iko katika tatizo. Alimamu Salimi rahmatullahi alayhi anasema katika baadhi ya sehemu za vitabu vyake, imanuna alqawlu watasdiqu ma amalin, imani ya mtu ili ambiwe huyu ni mu'min, ni lazima kwanza ile imani ithibiti kwenye moyo wake, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo iwe ile imani itamkwe kwenye mdomo wake, kama vile sisi tunavyotamka katika kila ibada tunafanya, tunathibitisha imani yetu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha la tatu, ahakikisha kwamba wafuatiliza baada ya hivi viwili kufanyia kazi yale ambayo kwamba umeamini. Ndio maana ukienda katika ile Suratul Asri utazikuta hizi nguzo zote nilizozitaja zimo ndani yake. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr, binadamu wote wamo ndani ya hasara. Kisha akawavua baadhi ya binadamu ambao hawaingii kwenye hiyo hasara, lakini kuvuliwa kwao ni lazima waambatane na mambo yafuatayo. Illa alladhina amanu, kwanza ni imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumwamini ni masala ya moyo, Kuamini nguzo za imani, kisha ufuatilize waamilu salihat, utende yale yaliyokuwa mazuri na mema. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa una imani wewe umemwamini Mwenyezi Mungu, lakini hufuatilizi ile imani yako na matendo yaliyokuwa mazuri, bado hujafika daraja ya imani ya sawasawa. Na mtu mwingine anaweza akawa ni maneno tu ya kuzungumza kwa mdomo wake, lakini kwenye moyo wake haijathibiti ile imani, huyu pia haijathibiti kwake imani. Ndio maana wale mabedui waliokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, qalatil a'rabu amanna, wanasema hawa Waarabu walikujia wewe wameamini. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tumeamini. Wanaambiwa, Mtume anaambiwa awaambie, qul, sema, lam tu'minu, nyie bado hamujakuwa na imani, walakin qulu aslamna, semeni tu kwamba sisi tumejisalimisha, tumekubali Uislamu, tumekuwa hivi. Na ndio maana leo utakuta katika jamii wengi wa watu wamo ndani ya Uislamu, lakini kwenye imani hawamo, kwa sababu bado ile imani yao, Uislamu wao haujafasiri kwenye vitendo vyao. Vyatakiwa vile vitendo vikufasiri, utende yaliyokuwa mazuri na ujiepushe na yale yaliyokuwa mabaya, wewe ndio utakuwa na imani iliyokuwa ya ukamilifu. Sasa ikiwa Muislamu tayari amekuwa na imani, huyu ni muumini kweli kweli, imani imethibiti kwenye moyo wake, kwenye vinywa vyake anazungumza mambo ya imani, vitendo vyake ni vya imani. Allah anasema mtu namna hiyo, innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata kicho. Nini maana ya dhikrullah? Ukiambiwa bwana ametajwa Mwenyezi Mungu, watakiwa ushtuke kidogo. Wanaochuoni wanasema, akiwemo alimamu Ibn Ashur anasema, waqad jia bidhikri hahuna, neno dhikri limekuja katika aya hii kwamba anapotajwa Mwenyezi Mungu limekuja muammaman, kiujumla, kwa sababu ili ienee kutajwa kwa Mwenyezi Mungu kwa aina yoyote. Yaani ukisikia mambo ya kheri watakiwa ushtuke, ukisikia Allah ametajwa jina lake watakiwa ushtuke, ukisikia imetajwa sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu watakiwa ushtuke, watakiwa ukisikia thawabu ya jambo ushtuke, na ukisikia thawabu na iqabu juu ya jambo fulani watakiwa ushtuke. Kwa dhikr, kwa mujibu wa Ibn Ashur anasema limekuja muammaman, kiujumla, sio kama ni dhikri ya aina fulani kwamba labda ikisomwa Qur'an. Ndio maana utaona hapa mbele wa idha tuliyat alaihim ayatu, kwani kusoma Qur'ani sio dhikr, lakini Allah hapa anakusudia kwamba inapotajwa jambo lolote linaloambatana na yeye, watakiwa wewe Muislamu moyo wako upate kicho, upate hofu. Na dhikri maana yake wanasema ni athanau ala Allah, ni kumsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bijamili sifati, kwa sifa zilizokuwa nzuri. Ukisikia Allah ametajwa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, ametajwa zile sifa zake, watakiwa muumini uvute hisia kwenye moyo wako. Ukisikia Allahul Khaliq, Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba, Mwenyezi Mungu ndio alionitoa jua huku. Ukisikia kwamba qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahman, nani anekulindeni nyie usiku na mchana asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa uvute hisia hivi vitu. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Hizi zote ni sifa za Mwenyezi Mungu zinatajwa. Sasa wewe watakiwa ziingie kwenye moyo wako kwamba anayefanya yote haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata hofu. Alwajil wanasema ni hofu ambayo kwamba inaambatana na kutetemeka ndani yake, ni hofu ambayo inaambatana na kutetemeka ndani yake. Sasa wanaochuoni wakaulizana swali, akiwemo mwanachuoni Sheikh Sha'rawi katika tafsiri yake anasema, vipi mwatuambia kwamba mumin anapotajwa Mwenyezi Mungu anatakiwa aogope, awe na hofu, ilhali kwenye aya nyingine tuambiwa huyu mumin atakiwa anapomtaja Mwenyezi Mungu anapata kitu gani? Utulivu wa moyo. Kuna aya inasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tuihifadhi tuijua. Sasa mbona huku tuambiwa kwamba unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambiwa wewe upate hofu na uogope, lakini kule tuambiwa kwamba huyu mtu anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake unatulizana. Vipi utaweza kuziunganisha aya hizi mbili? Sha'rawi anajibu anasema, idha kana dhikrullah, ikiwa kumtaja Mwenyezi Mungu, yadfa'u quluba almu'minin, inawapeleka nyoyo za waumini ila alwajal, katika kuogopa. Ala yatanafa dhalika, je, jambo hili haligongani na ile kauli uliyosema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub? Swali hilo kajiuliza, anajijibu anasema, fil haqiqa, katika uhakika, la yujadu, hakuna taarudhun baina alqaulaini, hakuna mgongano baina ya kutajwa sifa, kutajwa Mwenyezi Mungu atakiwa upate kicho, na baina ya kwamba unapokuwa wewe umelazimiana na dhikri unakuwa moyo wako unatulizana. Anasema hakuna mgongano. Kwa nini? Anasema lianna dhikra Allah, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yati bi ahwalin mutaaddida, inakuja katika hali tofauti tofauti, hali nyingi. Hali ya mwanzo anasema mtu aliyekuwa sio mu'min, hajalitazimisha na manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasali lakini kuna wakati anaponyoka, kuna wakati anarudi, kuna wakati anafanya hivi. Huyu anaofanya israfu katika kumkosea Mwenyezi Mungu, huyu anapomtaja Mwenyezi Mungu anatakiwa yeye ndiyo aogope. Kwa sababu gani? Anakhalifu manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mu'min ambaye kwamba yeye amejilazimisha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu yeye anapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake unapata nini? Unapata utulivu. Nafikiri hiyo ishkali imefahamika, nitairejea tena. Sisi tuna aya inasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, mu'mini wa kweli ni yule ambaye kwamba anapotajwa Mwenyezi Mungu moyo wake unapata kicho, unapata hofu. Na tuna aya katika sura nyingine inayosema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, unapomtaja Allah moyo wako unatulizana. Sasa utaziunganisha vipi hizi aya, au zinagongana wenyewe kwa wenyewe? Jibu la swali hilo Alimamu Sha'rawi anasema huku kumtaja Mwenyezi Mungu kuko kwenye darajati nyingi. Yule mtu asi anapomtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Allah na anajiona anamkosea, huyu ndio anapata hofu kwenye moyo wake. Mimi neema zote hizi nilizopewa nilizokuwa nazo na bado namkosea Allah na bado ananipa tu, huyu lazima apate hofu wakati anamkumbuka Allah. Lakini yule ambaye kwamba yuko katika njia iliyonyooka, huyu yeye anapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake unatulizana ndani yake. Baadhi ya wanawachuoni wakasema hapana, taujihi namna hiyo sio iliyokuwa inayotakiwa ielekezwe kwenye aya hii, bali kinachotakiwa kielekezwe kwenye aya hii kwamba mu'min pamoja na kwamba yuko katika njia ya sawa sawa, yani leo wewe umefunga, dhikri haikutoki kwenye mdomo wako, swala hupotei, kila kitu unacho. Wanasema pamoja na ibada zote hizi ulizokuwa nazo, bado yatakiwa ikupitie hofu mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya zile matendo yako kwamba yatakuwa katika hali gani. Wakasema tukiangalia Qur'anul Karim kwa mfano katika Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza baadhi ya sifa za waumini akasema miongoni mwa sifa zao hawa waumini, yu'tuna ma atau, wanavitoa katika vile ambavyo kwamba tumewapa, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu, annahum ila rabbihim rajiun, kwamba kuna kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii iliposhuka, Aisha radhiallahu anha alikuwepo pale, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu vipi? Yani wao wanatoa katika walichokipewa, lakini bado wana hofu. Sasa hii hofu yao yasababishwa na nini? Au ni watu ambao kwamba wamechanganya baina ya machafu na mazuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya binta Siddiq, sivyo hivyo ewe mtoto wa Siddiq, lakini mambo ni mazito kuliko hivyo. Nani ambaye kwamba ana dhamana ya kwamba yale anayoyafanya katika kheri yanakwenda kupokelewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini unachotakiwa ni kuwa na ile arraja wal khofu, kuwa na matarajio na kuwa na hofu, lisije likazidi moja. Hofu ikizidi ni tatizo, na matarajio yakizidi sana ni matatizo. Ukiwa na hofu kubwa mno utaharibu matendo yako. Ndio wale watu wengine ile hofu waliokuwa nayo kubwa sana, unamkuta anapokuwa kateleza anakata tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana hofu kubwa huyu. Na mwingine ana matarajio makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ya kwamba anaitegemeza nafsi yake kwamba huko siku ya Kiyama kuna utetezi, huko siku ya Kiyama tutakwenda kusaidiwa, huko siku ya Kiyama tutakwenda kuambiwa hivi, tutakwenda kuambiwa hivi. Anataki, anaegemea sasa, hafanyi lolote katika jambo lilokuwa mema. Ikhwatal iman, kanuni hii ya kuwa na matarajio yaliyopituka mipaka kiasi ya kwamba mtu mpaka hafanyi mazuri inaweza ikamfikisha mtu sehemu iliyokuwa mbaya. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, laisa biamaniyikum, sio kwa matamanio yenu nyie, wala amaniyi ahli alkitab, wala watu waliopewa vitabu kabla yenu. Allah anataka kuondoa matarajio yaliyopituka mipaka. Tambueni, man ya'mal su'an yujza bihi, yoyote ambaye kwamba atakayefanya su'an, limekuja ni su'an, sio sayiat, ni su'an. Ukifanya lile baya moja tu usipolitubia mpaka ukafanalo, Allah anasema yujza bihi wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira, wala uendi kwenda kukuta mbele ya Mwenyezi Mungu mtetezi atakaoenda kukutetea na wewe ilhali umekufa na madhambi bila ya kuyatubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukenda katika suratu Al-Jathia, Allah anasema am hasiba alladhina jtarahu sayiat, je, wanadhania wale ambao kwamba wameyachuma madhambi makubwa wakayafanya. Mtu leo ukimwangalia kwenye pombe, kwenye uchafu wa kila aina, yeye yupo, madhambi yale makubwa makubwa yote yupo. Sasa huyu aliofanya madhambi makubwa, Allah anatuambia am hasiba alladhina jtarahu sayiat an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat. Huyu aliyofanya madhambi makubwa bila ya kuyatubia, eti siku ya Kiyama sisi tukamweke levo moja sawasawa na yule ambaye kwamba ameamini akatenda mazuri na akafanya mazuri. Allah anasema ikiwa mtahukumu hivyo, saa ma yahkumun, ni ubaya uliopituka katika kuhukumu mambo. Kwa sababu gani? Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, mtu mwenye Uislamu ambao akaufanyia kazi yule Uislamu wake hawezi kulinganishwa sawa na mtu mujrim. Wewe ukiwa utachukua kanuni hii ya kwamba wewe wajiegemeza, mimi kuna utetezi, nitakwenda kutetewa mimi, nitakwenda kuambiwa hivi mimi, nitakwenda kuambiwa hivi. Sasa angalia, kaisome Qur'anul Karim uangalie, je, huo utetezi ambao unazungumza utakuwepo utathibiti kwa watu gani? Je, kwa kila mtu au yule mtu ambaye kwamba yeye amejilazimisha na mazuri na akajisafisha na mabaya? Kwa hii kanuni ya kujiegemeza kwa mambo ambayo kwamba hujayafanya, kwa sababu sisi twajua kwamba sheria mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamna anelipwa isipokuwa kwa yule aliyotenda mema na kufanya mazuri, huyo ndio atakayelipwa. Hivi leo wewe wafunga, umejiepusha na vyote vya haramu, ukajiepusha na maneno machafu. Kuna mwingine huko ye hafungi, hajajiepusha na machafu, Anafanya kila aina ya jambo ambalo kwamba walijua wewe ni baya, alafu eti mtu huyu kwa kuwa eti yeye siku moja alisema kwamba ameamini, amekuwa Muislamu, aende mtu huyu ukalinganishwe naye wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kidaraja. Hilo jambo hilo saa ma yahkumun, ni ubaya katika kuhukumu mambo. Kwa hiyo hizi aya katika kuzitafsiri, innamal mu'minuna, waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapata hofu kutokamana na matendo yao. Hawajui je, yale matendo yatapokelewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sasa hivi tunazisoma aya za Mwenyezi Mungu, zatakiwa hizi aya zikuongeze imani yako, imani yako izidi maradufu, isiwe pale pale. Kuna kadhia wanaochuoni wanaitaja kwenye vitabu vyao, ni vizuri tukaitaja japo kwamba kwa sisi haina umuhimu sana, ni kwamba je, imani inazidi na kupungua au imani inazidi na inabomoka moja kwa moja, hakuna kupungua? Wanaochuoni, baadhi ya wanaochuoni, jumhuri ya wanaochuoni wanasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua. Inazidi kwa kufanya mazuri na inapungua kwa kufanya yale yaliyokuwa madhambi, mambo mabaya. Kauli ya jumhuri ya wanaochuoni wa kiibadhi wao wanasema al-imanu yazidu wala yanqus, imani inazidi wala haipungui. Lakini wapo miongoni mwao pia waliosema imani inazidi na kupungua, na wako waliosema kwamba al-imanu yazid wa yadhuf, inazidi na inadhoofika. Hii masala ina athari gani? Athari yake haya masala waliosema imani inazidi na kupungua, inazidi kwa matendo mazuri na inapungua kwa maasi binadamu pale anapoyafanya. Hawa waliosema inazidi wala haipungui wanasema kwamba kuzidi kwake ni kwa matendo mazuri, lakini twasema haipungui, tunachosema kwamba inavunjika moja kwa moja, kwa sababu haiwezi ikakutana imani na matendo yaliyokuwa machafu. Muumin hafanyi lile analolifanya katika baya isipokuwa imani inafanya nini? Inakaa pembeni. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Hafanyi mtu huyu kufanya lile tendo baya alafu akawa ana sifa ya imani. Kwa unapofanya lile tendo baya, ile imani yako inakuwa pembeni kabisa, inanhadim, inaanguka mpaka unapotubia kwenye yale uliyoyafanya, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja anakuwekea faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah anakuwekea mabaya yako yale anayoondoa, anakuwekea yale mazuri. Wanaochuoni wakifasiri aya hii wanataja baadhi ya nukta ni muhimu kuzitaja. Wanasema ni awamili gani, vitu gani vinavyomfanya mtu mpaka akafika cheo hichi cha kuzidi imani yake, cha kupata hofu katika zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema jambo la mwanzo, ukitaka ufike katika hii level ya kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim zadatuhum imana, jambo la mwanzo ni kujilazimisha na dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana. Ni ibada pekee ambayo kwamba Allah hajaifungamanisha na kaifia na dizaini maalumu na namna maalumu. Alichosema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wiki. Na ibada hii sio tu ilikuwa hapa kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, itoshe kwamba wanawake wanaingia ndani ya aya hii, ilikuwa yatosha. Lakini Allah kwenye aya nyingine akasema kwamba wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na walomtaja Mwenyezi Mungu katika wanaume kwa wingi na katika wanawake wana nini? Aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Kwa katika jambo la mwanzo la kujilazimisha nalo ili upate kupata hili jambo linaloitwa kupata kicho anapotajwa Allah, Kithirisha kufanya dhikri kila unapokaa, dhikrullah, mtaje Mwenyezi Mungu kwa sifa zake za ukamilifu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hapo utaweza. Na faida kubwa, mtu mwenye kujilazimisha na dhikri, jambo kubwa analolipata ni taslim lilmaqadir. Anakuwa mara nyingi ni mtu mwenye kujisalimisha kwa makadiri Mwenyezi Mungu aliyoyapanga. Yaani wewe mtu mwenye dhikri akiambiwa jambo lolote lile, bwana, kumetokea msiba huu, kumetokea tatizo hili, neno la mwanzo anakimbilia kwenye nini? Kwenye dhikrullah. Anajisalimisha na makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili analolipata yule mwenye kulazimiana na dhikri ni itminani alqalb, moyo wake kufanya nini? Kutulizana. Anakuwa na inshirahi sadr, anakuwa moyo umetulia, tofauti kabisa na yule mtu ambaye kwamba hana dhikri. Ukijiona wewe una dhiki kwenye maisha yako, huna furaha, na ukijiangalia una kila kitu cha kufanya wewe uwe na furaha, lakini still wajiona huna furaha, jiangalie kwenye upande wako wa nini? Wa dhikri. Wanasema mtu hajapewa mtihani uliokuwa mzito kama mtihani wa Allah kumzuia kumtaja yeye. Ni mtihani mzito sana. Yaani kuna mtu aweza akajiangalia kuanzia leo asubuhi mpaka sasa hivi tumefika huu tena al-asri, akiangalia dhikri aliyoifanya ya kumtaja Mwenyezi Mungu, idadi zake hazifiki hata mara 20 au 30. Hakuna dhikri kwenye ulimi wake. Sasa wewe vipi, wewe mtu wataka kwamba eti zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu wewe mtu namna hii upate kicho, upate hofu, upate hivi, utapata vipi na wewe huna dhikri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja ilikuwa yuko njiani, akawaambia masahaba zake, sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, nini maana hiyo almufarridun, au ambao kwamba wametangulia wako daraja za juu, ni watu gani hao? Akawajibu akawaambia, adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanaume na katika wanawake, wako daraja za mbali kabisa. Na imepokelewa katika hadithi nyingine, anna rajulan, kwamba kulikuwa na mtu qal, alisema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna sharai alislam, hakika ya sheria za Kiislamu, qad kathurat alayya, zimekuwa nyingi kwangu mimi. Huyu aniambia nitoe sadaka, yule ananiambia niswali sunna, yule ananiambia nifanye hivi, sheria zimekuwa nyingi. Huyu bwana anamwambia Mtume swalla sallam, fa akhbirni bi shay'in, niambie kitu, atashabbathu bihi, niambie kitu nifungamane nacho. Shurahul hadithi wanasema sio kama huyu mtu ilikuwa labda hataki kufanya mambo ya faridha. Mambo ya faridha yeye alikuwa tayari ameshikamana nayo, lakini alitaka kwenye haya mambo mengine yasiyokuwa ya faridha, anataka ajue ni jambo lipi ambalo kwamba atashabath nalo, ataallaq nalo, ashikamane nalo ni lipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke kutokamana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikaa subhanallah, alhamdulillah, kila unapokaa wewe dhikri isikutoke. Na hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, ala umbiukum, zindukeni nyie, hamtaki niwaambie, bikhairi a'malikum, kwa amali iliyokuwa bora, wa azkaha inda malikikum, na amali iliyokuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa arfa'iha fi darajatikum, na amali itakayeinua daraja zenu. Hamutaki niwaambie nyie? Wa khairin lakum, na amali iliyokuwa bora, min infaqi dhahabi wal wariq, kuliko kutoa mapesa na kutoa madhahabu na kutoa nini. Wa khairin lakum, na amali iliyokuwa bora, min an talqaw aduwakum, kuliko kukutana na adui, fatadhribu a'naqahum, mkampiga mkamuua, wayadhribu a'naqakum, na wakawaueni. Yani Mtume anawaambia masahaba zake, hamutaki niwaambie amali iliyokuwa bora, amali hiyo ubora wake itawainulia daraja zenu, Na itawasafisheni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amali hiyo ni bora kuliko kwenda jihadi, na amali hiyo ni bora kuliko kutoa alwarithi wa dhahab. Masahaba wakamwambia, bala ya Rasulullah, ndiyo ya Rasulullah, tuambie tuijue amali hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka na kumtaja katika hali yoyote. Na ndio maana ukitaka kuona umuhimu wa dhikri katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka dhikri ya kila jambo. Wewe leo ukiingia msikitini waambiwa kuna dhikri yake, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Ukitoka msikitini, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ukipanda kipando chako, ukiingia nyumbani kwako, ukila chakula, popote, ukiingia sokoni, kila unapokwenda wewe kumewekwa dhikri yake. Hii inakujulisha kitu gani? Inakujulisha kwamba Uislamu ni dini yenye kuangalia dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja katika kila jambo ambalo kwamba unalolifanya wewe, unatakiwa umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka jambo ambalo kwamba wewe waliona hili ni jambo la kikawaida, lakini Uislamu unataka ndani yake ufanye dhikri ndani yake. Na kuto kufanya dhikri kunamfanya mtu sasa aingie kwenye mtihani mkubwa. Mtihani wenyewe unampata mtu ambaye kwamba hajiambatani na dhikri. Jambo la mwanzo kabisa, adamul ittiadh. Shekhe, hata umpe mawaidha kiasi gani hayaingii kwenye moyo wake. Usipokuwa na dhikri, huwe hata utapewa mawaidha kiasi gani hayawezi kuingia kwenye moyo wako, yanaishia hapa hapa, yanatoka hivi. Na ukitaka kuamini wewe jiangalie, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu aijua nafsi yake. Mabadiliko kwako kwa nini yanachelewa? Mbona mimi nachelewa kubadilika? Mlango wa dhikri umeufunga. Ukisafisha tu kwenye dhikri, mawaidha yataingia kwenye moyo. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Wale wenye kujiambatanisha na dhikri, zikisomwa tu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, macho yao yanatoka machozi kwa ule ukweli wanaojua. Kwa athari ya mwanzo kutokuwa na dhikri, adamu littiadh, kutokuwaidhika. Jambo la pili, adamu lhaya, ni kutokuwa na aibu. Waweza ukafanya lolote sehemu yoyote na ukafanya chochote, sababu huna dhikri wewe. Sheitani alivyo kwa huyu binadamu, ana milango ambayo kwamba anaingia. Wewe leo Muislamu waijua milango ambayo kwamba sheitani anaipita kuingia kwenye mwili wako, au kwamba anafungua mlango wote, anaingia, anafunga, anaingia huku, anatoka kwa huku. Ikiwa hujui milango ya sheitani anayoingia, ndiyo vile anavyokuburuza kule anapotaka yeye. Ukiingia nyumbani kwako huna dhikri, anafungua mlango wake, anaingia, anaingia huku, anatoka kule, anakushawishi lolote, anakuingizia wasiwasi. Lakini ukiwa na dhikrullah kwenye moyo wako, haya inakubana, huwezi ukafanya mambo ambayo kwamba hayaridhiani na dini ya Kiislamu. Ndio maana ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hujaona aibu, fanya kile unachokiweza, chochote kile. Mtu mwenye aibu hajali chochote. Jambo la tatu ambalo analipata mtu ambaye hana dhikri, adamul khawf, kutokuwa na hofu. Yote haya mtu yazungumzwa, nasaha zatolewa, durusi zatolewa, lakini hayakuathiri kwa sababu huna hofu. Hii hofu kutokuwa nao imesababishwa na nini? Kutokuwa na dhikri. Kwa nini dhikri huna? Kwa sababu wewe umeiweka milango wazi. Kwa nini umeiweka milango wazi? Kwa sababu wewe umekosa dhikri. Ukianza kuwa na dhikri, milango inaanza kujifunga taratibu. Shetani anashindwa kuingia kukutafuna wewe kwa njia yoyote. Jambo la mwisho kabisa, mtu ambaye kwamba hana dhikri anakuwa nalo adamu hubbi salihin, anakuwa hana mapenzi na watu wema. Yani anasubiri yule mtu mwema, ni shekhe au ni ustadhi, yazungumzwe yaliyokuwa mabaya kwake yeye ili yeye ayafurahie, sababu huyu hana dhikri.
Kama angelikuwa na dhikri, hawezi kutamani hata siku moja kusikia aibu ya Muislamu mwenziwe. Ikianza tu kusikilizwa ile aibu ya Muislamu mwenzie, hasa mtu mumin, mtu mwenye dini, mwenye ambaye kwamba amejilazimisha na dini, wewe huwezi kumtamania kwamba mtu kama huyo apatwe machafu. Lakini lililokuwa kubwa zaidi kuliko yote haya tuliyotaja, mtu ambaye kwamba hana dhikrullah anakosa halawatal amal, utamu wa kufanya ibada anakuwa hanao kabisa. Sasa wewe kama wataka utamu wa ibada, jilazimishe na dhikri, na usidhanie hii biashara ya dhikri, kufanya biashara ya dhikri na Allah utaingia wewe eti kwa siku mbili, siku tano, au wiki moja au mwezi mmoja. Shekhe, ni amali ya kujipinda miaka na miaka, mpaka ifike wakati kwamba wewe neno lako la kwanza ukizungumza maneno 6, maneno 7, maneno 10, unazungumza dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujilazimisha kuipinda nafsi. Hebu angalieni ile aya Mwenyezi Mungu anasema vipi kule katika suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika waumbaji wa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ni aya kwa watu wenye akili. Angalia watu wenye akili sifa zao, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Shekhe, imebaki hali gani? Yadhkuruna Allaha qiyaman, wakiwa wamesimama wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wa qu'udan, na wamekaa kitako wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wa ala junubihim, na wakiwa hata katika zile sehemu zao za kupumzika. Sio hivyo tu, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanafikiria jinsi ya huu uumbaji ulioumbwa mbingu na ardhi. Hii ardhi iko hivi, mambo yako hivi. Hao ndio waumini wa kweli wenye akili zao. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye wale ambao kwamba idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, jambo la mwanzo jilazimishe na dhikri, na anza taratibu. Anza na adhkari za asubuhi, jilinde nazo. Adhkari za jioni jilinde nazo, wala usipate tabu wewe. Siku hizi walillahi alhamdu, kuna vitabu hasa vimeandikwa adhkaru sabah na adhkaru almasa. Jiekee sistimu. Sisi leo watu wanajiekea sistimu, mtu akwambia mimi nikimaliza kuswali alfajiri kwanza huwa nda mazoezi, nikisharudi mazoezi nafanya hivi nafanya hivi nafanya, sikukusudiwe Alafu Yusuf, nazitoa tu mfano. Sasa ikiwa ndivyo hivyo, mtu unajidhibiti kwenye nyiradi zako zile za kimaisha, kwa nini ujidhibiti kwenye nyiradi za kukudhibiti wewe kwenye ibada zako? Mimi bwana, inshallah nikimaliza kuswali alfajiri narudi zangu nyumbani, nihakikishe walau kwa uchache kusema ile hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ukaisema mara 10, ukasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, ukasema bismillahi ma sha Allahu la yasuqu al-khaira illa Allahu ma sha Allah la yasrifu as-su'a illa Allahu ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha ukasema a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim, ukasoma zile aya za mwisho wa suratul Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada, ukazisoma zile aya zenye kuvuta riziki na zenye kukulinda wewe, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Yani wewe asubuhi umeamka umemwambia Mwenyezi Mungu kwamba hakuna linalolipata mimi isipokuwa uliloliandika wewe. Unasoma wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, nikipatwa na tatizo mimi Mola wangu hakuna wa kuliondoa isipokuwa. Wamwambia Mwenyezi Mungu asubuhi asubuhi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha ma yaftahi Allahu min rahmatin fala. Unazisoma zile aya zimepangiliwa kama aya 19 au 18. Wallahi wewe unatoka asubuhi ukiwa katika hali ya nashati na nguvu kabisa. Anza kujidhibiti hivyo. Ukidhibiti asubuhi unazo dhikri, jioni unazo dhikri. Amua sasa kutafuta nyiradi zako kila Ijumaa. Mimi inshallah Ijumaa nikimaliza kuswali al-asri Natafuta sehemu najifungia na mswalia Mtume mpaka jua lazama. Waanza, ukisheweza hili wahama sasa, wanatafuta kitu chengine. Kwa kuizoesha nafsi utafika madaraja ambayo kwamba wewe ulikuwa ni hadithi tu wazisikia kwa watu kwamba kuna mtu ilikuwa akiinua mikono yake akimuomba Allah, basi Allah anamuitikia. Usidhanie yale mambo yamekuja tu ghafla ghafla, ni watu walijilazimisha na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili litalokufanya uwe na kicho kwenye moyo wako ni an-nawafil wa ta'at, kukithirisha mambo ya sunna. Sisi leo wengi wetu tunatoshelezeka na rakaa 17 tunazoziswali. Mtu aswali ya dhuhuri 4, aswali al-asri 4, magharibi 3, isha 4, alfajiri 2, rakaa 17. Na hii swala anayoiswali 17, si ndivyo? 17. Na hii swala anayoiswali sio kama anaswali ili ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, anaswali ni kuondoa mzigo. Anaswali kuondoa mzigo, jukumu limemkaa, kwa hiyo ataka alishushe aliweke chini, akimaliza tu ataka katafuta shughuli nyingine. Swala si hivyo mashekhe. Swala ni kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Watakiwa unapokuja kwenye swala ndio uwe na unyenyekevu wa hali ya juu, utulizane hasa unapomwambia Mwenyezi Mungu kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waifahamu ile aya. Na unapomaliza kuswali sio pale unainuka tu, jikurubishe kwa nawafili nyingine, suna nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba yoyote ambaye kwamba atakayeswali kwa siku sunna rakaa 10, kuna baadhi ya riwaya rakaa 12, mtu huyu anajengewa nyumba peponi, nyumba peponi. Shekhe, rakaa 12, sawa, wewe si tajiri, wewe hujajaliwa uwezo wa kwenda vitani, lakini sunna rakaa 12. Haya, mwezi wa kawaida tunapata uvivu, basi Ramadhani wewe ambao umeambiwa mtu ukiswali sunna moja wewe waandikiwa umeswali faridha nje ya Ramadhani. Ukiswali faridha umeswali 70 faridha. Adhuhuri ukaswali rakaa 4 kabla ya swala ya dhuhuri, ukaswali baada ya dhuhuri rakaa 2. La asri hamna sunna. Ukiingia msikitini swala la asri, wewe swali tahiyatul masjid tu. Riwaya iliyokuja kwamba rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an, wanaochuoni wanaidhofisha kwamba al-asri ukiingia wewe swali tahiyatul masjid tu. Umeingia magharibi msikitini, hakuna sunna kablia. Baada ya magharibi sunna iliyothibiti kwa Mtume ni rakaa 2 tu. Ni ngapi? 6 na 2, ngapi hizo? 8 zimefika. Ukiswali baada ya isha rakaa 2, ngapi hizo? 10. Na kabla ya alfajiri 2, ni ngapi? 12. Ile riwaya iliyosema ni 10 ni zile sunna za kabla ya dhuhuri, ziko ngapi? Ni 2 tu, kablia na 2 baadia. Riwaya zote zimepokelewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu kujilazimisha na mambo kama haya, kitu gani kinachomzuia? Jiulize, ni kitu gani? Ni kwamba huyu mtu bado hajajua kwamba yeye anatafuta nini katika haya maisha ya kidunia. Ukiwa wajua anatafuta nini, kwamba mimi nimeahidiwa nyumba peponi, umekosa wewe nyumba. Haya basi, hata kijibanda kidogo, zile suna ambazo ni muakada zilizokokotezwa baada ya magharibi na suna ya alfajiri pia za kushinda na witri ya kushinda kwa Muislamu, ili upate hicho kicho kwenye moyo wako. Jambo la pili ni kujilazimisha nalo ni kukithirisha mambo ya suna na nawafil. Jambo la tatu wameyataja wanaochuoni wengi, tutataja baadhi na mengine tutaangalia kama tutaona tutachelewa, tutaendelea mbele. Jambo la tatu linalofanya moyo upate kicho pale anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la tatu ni albu'du anil maasi, kuwa mbali na maasi. Maasi ukiyaingiza kwenye moyo wako, shekhe, hakuna kicho cha moyo. Wewe itasomwa Qur'ani, itasomwa kwa mashekhe watakaosoma hata wewe na sauti kiasi gani, lakini maadamu una maasi, wewe hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu haiwezi kuingia.
Kwa sababu gani? Maasi yanakwenda kuziba moyo wa binadamu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ikishafunika yale maasi, wewe hata uambiwe nini, hakuna kinachoingia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi, moyo unapata kutu. Kitu gani kinachosababisha hiyo kutu? Ni maasi. Wewe leo wafanya maasi, wafanya maasi, wafanya maasi. Ndio ile hadithi ya nafikiri ni Anas bin Malik au Abdullah bin Mas'ud inayosema kwamba hata yale madhambi madogo mtu anayadhania madogo, akiyafanya kwa wingi, anayafanya kwa wingi, anayafanya kwa wingi, yanakwenda yale madhambi yanageuka, yanakuwa ni madhambi makubwa. Na alafu hata dhambi likiwa dogo moja tu unalifanya, ile kwamba una israr. Israri maana yake nini? Ni kutokutoka kwenye lile dhambi. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, yani ile kwamba dhambi walifanya, walijua hili dhambi na utaki kulitoka, hata kama ni dogo, shekhe waliona ni dogo, basi linakuwa ni kubwa lile dhambi. Na siku zote wewe usiangalie kwamba ni hili dhambi, muangalie yule unemkosea heshima ni nani, unemuasi ni nani. Unemuasi ni Allah ambaye kwamba anamiliki utosi wako. Akikushika tu hivi pap, ukaambua wewe umekwisha, pale pale unaanguka na kiama chako kimesimama. Kwa hiyo atakiwa Muislamu ajiepushe na maasi ili aingie katika watu ambao kwamba idha dhukira Allahu wajilat qulubu. Jambo jingine, haya maasi, ikhwatal iman, maasi yanagawanyika sehemu mbili. Kuna maasi yanayoambatana na viungo na kuna maasi yanayoambatana na nini? Moyo. Yote haya jiepushe nayo. Ya viungo twayajua, hayana haja ya kutajwa, lakini maasi yanayoambatana na moyo, Sheikh, kuna kibr, kuna hasad, kuna riaa, kuna hivi, yako mingi haya. Haya pia watakaojisafishe nayo yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man ata Allaha biqalbin salim, hakuna atakayesalimika siku hiyo isipokuwa atakayekwenda kwa Allah akiwa na moyo uliosalimika. Umesalimika kutokamana na nini? Na maradhi ya aina yote yanayoambatana na huo moyo. Usafishe moyo wako. Jambo jingine linaloleta kuwa na mtu kuwa na kicho kwenye moyo ni qiraatul Qur'an, kuisoma Qur'ani kwa wingi. Hata kama uelewi shekhe, wewe isome kwa wingi tu, isome ile Qur'an, kwa sababu kadri unavyoisoma ndio kadri inavyokuathiri. Haiwezekani leo eti wewe umesoma juzuu nzima ya Qur'ani alafu utoke jioni ukafanye mambo machafu, utaogopa tu. Kwa hiyo ukiwa na wirdi yako ya Qur'ani, nyiradi yako maalumu umejiwekea, ile Qur'ani itakuwa ni sababu yenye kukuzuia wewe na nini? Na maasi. Lakini ikiwa huna Qur'an, umeihama, kwanza unaingia kwenye ule waidi aliosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, kwamba kuna watu wameifanya hii Qur'ani ni kitabu chenye kuhamwa, haifanyii kazi wala haisomi, na kaachana nayo kabisa. Na yumo ndani ya Ramadhani mwingine ambao Ramadhani Mwenyezi Mungu ameusifu kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ndani yake imeshushwa Qur'an, pia wala hiyo Qur'ani hana taimu nayo. Juzu amma, basi hujui wewe kusoma hizi sura kubwa kubwa, sura kina Bakara, kina Ali Imran, kina Nisa, huzijui. Basi hii juzu amma unayoijua huwezi ukatashabathi nayo ukawa waisoma kila siku haya amma hujui pia ndefu, kuanzia hapa idha zulzilatil ardu zilzalaha mpaka kul huwallahu, pia ya kushinda. Ukashika msahafu ukafungua ukasoma ukapata nuru ya ile Qur'ani kwenye moyo wako na kwenye macho yako. Ili ni jambo la kulifikiria sana, ni jambo la kuliwaza sana, na ujiwekee mikakati. Usikubali kwamba mimi nimekubali, umri umekwenda, siwezi tena kusoma Qur'ani. Nani alikwambia hivyo? Mbona bado kwenye maisha waendelea kutafuta? Mbona usemi kwamba umefika wakati na mimi hapa sasa nahisi utu uzima huu, miaka niliyofika hii miaka 70 au 60 au 50, hapa ni kutafuta maisha tosha. Bado waendelea kutafuta mpaka leo, lakini kwenye Qur'ani umejiwekea kikomo. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika kuyasema mazuri na kuyafanyia kazi ya Rabbi. Atuondolee ususuanzi wa moyo wa Rabbi, atupe moyo iliyokuwa laini, Ambayo alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, nyoyo ambazo kwamba anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zapata kicho ndani yake. Ya Rabbi, tukuomba uipe ndimi zetu dhikri yako, kukumbuka wewe, ana al-laili wa atrafa an-nahari, usiku na mchana. Ya Rabbi, sisi na vipenzi vyetu na wake zetu na watoto wetu. Ya Rabbi, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.